للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على النبي الأمي الهادي إلى الصراط المستقيم وآله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا علمنا ما لا نعلم وفهمنا ما لا نفهم إنك أنت الأعز الأكرم. اللهم ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم ربنا زدنا علما وارزقنا فهما، فهم النبيين وفصاحة المرسلين وعبرة المتقين وإلهام ملائكتك المقربين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Twaendelea na darsa ya fiqhi. Jana walillahi alhamdu tulipita vitu gani vinapelekea kwetu Ramadhani iwe lazima. Tukaona Ramadhani itakuwa lazima kwetu, moja, Shaabani ikakamilika siku 30 au pakathibitika kuandama kwa mwezi kwa kuona walau mtu mmoja mwenye sifa ya uadilifu, na mengine tuliyoyagusa katika kuelezea namna gani Ramadhani itakuwa wajibu kwetu. Leo tunaingia ili funga yetu iwe salama, iwe sahihi, kuna vitu vinaangaliwa. Katika kipengele hiki wakatofautiana wanawavyuoni, lakini tofauti ambayo haisumbui wala haina tabu. Wengine haya tunayoyaanza waliyaita ni masharti ya kusihi kwa funga, na wengine wakaita ni nguzo. Tofauti ndogo tu. Wengine waliita masharti na wengine wakaita nini? Nguzo. Ikiwa ni sharti, na ndiyo mapito ya wengi, ma yalzamu min adamihi la adamu wala yalzamu min wujudihi alwujudu wala adama lidhati. Ndivyo wanavyosema watu wa usuli. Wanasheria wanasema tunaposema neno sharti ni kitu gani? Ma yalzamu min adamihi la adamu, ndiyo sharti, jambo ambalo inalazimika likikosekana hilo na kile kilichokusudiwa nacho hakitakuwepo. Ma yalzamu min adamihi el adamu, ndiyo sharti, jambo ambalo inalazimika hilo linaloitwa sharti lisipokuwepo na kile unachokikusudia nacho hakitakuwepo. Mfano sharti, Katika masharti ya kujenga nyumba pawepo kiwanja. Sasa ma yalzamu min adamihi la adamu, sharti ni jambo ambalo inalazimika lisipokuwepo hilo linaloitwa sharti na lengo lako halipo tena. Sharti la kujenga nyumba namba moja, sharti linaitwa nini? Kiwanja. Tafsiri yake kama hamna kiwanja na ujenzi haupo, si ndio? Mfano wa pili ni mfano wa kwenye ibada.
Katika masharti ya sala, at-taharatu min alhadathaini, ni mtu kuwa msafi kutokana na uchafu wa sura zote mbili, uchafu mdogo ambao unalazimisha mtu atawadhe tu na uchafu mkubwa ambao unalazimisha mtu akaoge, si ndio? Sasa kama mtu hayupo tahara, kwa kuwa tahara hakuna na swala nayo, ma yalzamu min adamihi ila adamu. Lakini wakasema wala yalzamu min wujudihi alwujudu, lakini hailazimiki kila panapokuwepo hilo sharti basi na kusudio liwepo. Sharti la sala ni kuwa tahara, kama tahara hakuna na swala, lakini hailazimiki kila aliyekuwa na tahara aswali. Sharti la kujenga nyumba namba moja, pawe na kiwanja, lakini hailazimiki kila palipo na kiwanja kuwe na nyumba watu wanajenga. Wala yalzamu min wujudihi alwujudu. Ndio watu wa usuli wanavyosema, kila kitu kina mapito yake,
Imekaa vizuri, imekaa vizuri.
si ndio? Taban, ikiwa twakubaliana kama walivyopita wengi katika wengine wamepita kuwa ni nguzo, kwamba haya tunayoyaanza leo ni masharti katika masharti ya nini? Ya funga. Lakini masharti yamegawanyika, kuna shurutu wujubin na shurutu sihatin, tusichanganye. Kuna masharti ya ili ipate kuwa lazima kwako na kuna masharti ili ipate kuwa sahihi. Sasa tunayoyasema leo ni shurutu sihati la shurutu wujubin. Haya ni masharti ili funga yako ipate kuwa sahihi, sio masharti ya kulazimika. Ili funga yako iwe salama, iwe sahihi, makbulatun inda Allah, makbulun inda Allah, kuna masharti yanazingatiwa. Haya sasa kila mfungaji anatakiwa ajitahidi kuyashika, wabitali wale wanaomzunguka wayajue. Tusifungie mazoea vile tulivyozoea. Sawa sawa. Asema Imamu Nawawi radiyallahu anhu wa rahmatullah alayhi, an-niyatu shartun lisawm. Anakubali kwamba haya ni masharti, lakini masharti ya nini? Sio shurutu ujubi, haya ni shurutu sihatin, sio masharti ili funga iwe lazima kwa mtu. Masharti ni yapi? Tumepita jana, yale ni shurutu ujubi. Haya leo ni shurutu madha? Ili funga iwe sahihi, sharti namba moja ni nini? An-niya. Imamu Saadi yeye anasema waniyatu shartun lisairi al-amal biha salahu wal fasadu lil-amal. Hatuzungumzii funga tu. Waniyatu shartun lisairi al-amal biha salahu wal fasadu lil-amal. Ay waniyatu shartun lisairi al-ibada. Waniyatu shartun lisairi aliposema amali anakusudia ibada. Nia ni sharti ya ibada zote. Inayoitwa ibada, inayoitwa nini? Fashartu al-awwal an yakuna al-muta'abbidu musliman. Sharti namba moja, huyo mfanya ibada mwenyewe awe nani? Wa shartu thani an-niyya. Ikaja khilafu bwana baina ya wanawachuoni, wengine wakasema nia na ikhlasi kitu kimoja, wakasema ziko sharti mbili. Wengine wakasema an-niyatu shay'un wal ikhlasu shay'un. Kwa hiyo masharti ya ibada ni matatu: al-islamu wan-niyatu wal-ikhlas. Qad yanwi al-muslimu wa lam yukhlis fi ibadati, anaweza akatia nia lakini asiwe na ikhlasi kwenye ibada. Kwa hiyo nia jambo mbali na ikhlasi jambo mbali. Masharti matatu. Wengine wamechanganya nia na ikhlasi wakaita kitu hicho si vitu vya kugombana hivi. Hakuna hakuna. Shekhe unasemaje hakuna hakuna tu?
Eh? Wewe katika maisha yako ushawahi kumuona mtu ana zana zote mbili, mudhakari yeye na muannath yeye, double line?